Na ikiwa leo ni tarehe 17 ya mwezi wa 12 mwaka 2021, ni kualike karibu katika Star TV Habari. Jina langu ni Mwajuma Abdul, karibu. Naam, karibu na tuanze kwa upande wa habari za kitaifa. Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi amewataka wanasiasa kujiepusha na siasa za chuki ambazo zinaweza kuwa chachu ya kuwagawa Watanzania na badala yake waendelee kutatua tofauti zao za kisiasa kwa njia ya majadiliano na maridhiano. Blaya Moses anatujuza.
Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Hussein Ali Mwinyi ametoa kauli hiyo jijini Dodoma wakati akifunga mkutano wa wadau wa kujadili hali ya demokrasia ya vyama vingi vya siasa nchini Tanzania.
Utulivu wa kisiasa mara zote huwa unatokana na majadiliano kama haya, ambapo watu hukaa pamoja na kubadilishana mawazo huku wakiweka mbele maslahi ya nchi kama nilivyoyataja awali. Nchi yetu ni mfano mzuri, tunaishi kwa amani na utulivu huku tukichapa kazi kujenga uchumi wetu, kwa sababu amani na utulivu uliopo hapa Tanzania ndio msingi wa mafanikio yetu. Mafanikio haya yametokana na kuzungumza kama mlivyofanya nyinyi. Ni dhahiri kwamba mafanikio tuliyoyapata tangu tulipoanzisha mfumo wa vyama vingi ni ya kupigiwa mfano kwa nchi zinazoendelea na zilizoendelea. Katiba ya nchi yetu na zile za vyama vyetu vya siasa ziko imara, hali ambayo inatuwezesha kubadilishana madaraka kwa hali ya amani na utulivu.
Kisha Rais Daktari Mwinyi akatoa ahadi ya kufanyiwa kazi mapendekezo yote yaliyobainishwa na wadau wa demokrasia na vyama vya siasa hapa nchini.
Ninawaahidi kwamba serikali zetu zote mbili, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, zitayafanyia kazi mapendekezo na maazimio yaliyopitishwa katika mkutano huu ili kujenga na kuendesha mfumo wa vyama vingi ulio bora zaidi kwa maslahi mapana ya Watanzania. Tuone kwamba sote tuna jukumu la msingi la kuiletea maendeleo Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa manufaa yetu sote. Naomba Mwenyezi Mungu aizidishie neema na baraka nchi yetu na aidumishe hali ya amani na usalama iliyopo pamoja na mshikamano miongoni mwa Watanzania.
Kwamba sheria ya jeshi la polisi ifanyiwe mapitio yatakayofanya jeshi hilo liwe na weledi na kuondoa uonevu unaofanywa na jeshi hilo kwa kisingizio cha kutekeleza sheria. Kwamba viongozi wa siasa wawe na hofu ya Mungu katika utendaji wa kazi zao na kuwa waadilifu, watii sheria, wawe na uzalendo na kuwa na uchungu wa nchi, na kila mmoja ana jukumu la kulinda amani na utulivu wa nchi yetu.
Kutoka jijini Dodoma, Brian Moses, Star TV.
Mfuko wa maendeleo wa Abu Dhabi wa Falme ya Nchi za Kiarabu umeahidi kushirikiana na Tanzania kwa kutoa fedha kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya kimkakati itakayoharakisha maendeleo ya watu. Miradi hiyo ni pamoja na iliyopo katika sekta ya kilimo na mifugo pamoja na utalii. Taarifa ya Beni Mwaipaja inasomwa hapa studio.
Ahadi hiyo imetolewa mjini Abu Dhabi, Falme za Nchi za Kiarabu, na mkurugenzi mkuu wa mfuko huo Mohamed Saif Al Suwaid wakati alipofanya mazungumzo na ujumbe wa Tanzania ulioongozwa na Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Mwigulu Nchemba. Al Suwaid amesema mfuko huo umekuwa na ushirikiano mkubwa na Tanzania na kwamba pamoja na kuahidi kutoa fedha kwa njia ya mikopo nafuu na misaada, pia watawekeza moja kwa moja kwenye miradi ya kilimo na utalii.
And we try, when we invest ourselves, we try to focus on labor-intensive sectors, keeping in mind that we do not want only to make money. Yes, this is a part of it, where we look at those investment opportunity from a pure investment perspective, to have a sustainable entity. So this is one that we can also explore. But recently, in the recent year, we are wearing this hat where we try to facilitate the private sector of Abu Dhabi Incorporated, of The entities owned by the government of Abu Dhabi to explore the market that we are already in as Abu Dhabi Fund.
Kwa upande wake, Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Mwigulu Nchemba ameomba mfuko huo kusaidia upatikanaji wa fedha kwa ajili ya kukamilisha miradi kadhaa ya kimkakati ikiwemo ujenzi wa reli ya kisasa, bwawa la umeme la Mwalimu Nyerere, ujenzi wa nyumba katika sekta za elimu, afya, kilimo na mifugo.
But we will have two other lines which are pending, that is from Tabora to Kigoma.
Yeah.
And the other one will be from Tabora to Kalemie, another line opening to DRC. We were with the opinion that this is a potential area we can discuss and see how we can move on cooperating together.
Kwa upande wake, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Fedha na Mipango Zanzibar, Jamal Kassim Al amesema Zanzibar ina uhitaji mkubwa wa kusaidiwa katika miradi mbalimbali ikiwemo ujenzi wa nyumba za gharama nafuu.
We had a plan of construction of one of the multi-purpose ports in Mangapwani area, whereby the port will have a container terminal, oil and gas terminal, a dry dock, plus the SEZ zone. Apart from that, I know you know that we have already signed a PSA with RAKGas of one of our blocks there, but now we are looking to explore more of the blocks which got oil and gas reserve.
Mfuko wa Maendeleo wa Abu Dhabi umetoa fedha kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mbalimbali nchini Tanzania, ukiwemo ujenzi wa hospitali ya Wete Pemba, barabara ya Kidahwe hadi Uvinza, ujenzi wa kiwanda cha Kagera na mradi wa maji Zanzibar vijijini ambao umekamilika.
Hatimaye serikali imekabidhi gari la kubeba wagonjwa kwa ajili ya kuhudumia wakazi wa kata ya Kibindu iliyopo halmashauri ya Chalinze mkoani Pwani lenye thamani ya shilingi milioni 120. Josephine Mwaiswaga ametumia taarifa hiyo.
Wakizungumza mara baada ya mkuu wa mkoa wa Pwani Abubakari Kunenge kuikabidhi kata ya Kibindu gari la kubebea wagonjwa, diwani wa kata hiyo Ramadhani Mkufya na baadhi ya wakazi wa kata hiyo wanasema gari hilo linakwenda kuondoa kilio chao cha muda mrefu cha kutumia pikipiki kama chombo cha kusafirisha wagonjwa mahututi.
Tumetoka kwenye machela. Machela ni kitanda, mgonjwa tunamweka kwenye kitanda tunampeleka Bwagala. Mimi nimewahi kupeleka mtu na baiskeli, kupeleka mgonjwa na baiskeli, ana uti wa mgongo na baiskeli kwenda kilomita 60 kwenda Bwagala. Leo tunaenda kupata ambulance, kwa maana ni mkombozi tosha kwa wananchi, hasa kina mama wajawazito na watoto.
Tunashukuru sana serikali yetu kwa sababu tulikuwa tunaumwa tunakuwa tunatumia pikipiki ndio ambulance yetu, yani kilomita 40 na hospitalini. Kwa hiyo tunaishukuru serikali yetu, tunaishukuru halmashauri yetu, tunamshukuru Mama Samia.
Tulikuwa tunatumia kwa kweli ni baisikeli, wakati mwingine hata machela hizi za kubeba kwa miguu, yani tunatembea kwa miguu. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa kweli kwa huduma hii kwa sasa hivi.
Akizungumza mara baada ya kukabidhi gari hilo, mkuu wa mkoa wa Pwani Abubakari Kunenge amewataka wakazi wa kata ya Kibindu kulitumia gari hilo kwa maelekezo yatakayotolewa na wataalamu wa afya na si kwa matumizi mengine ama kubeba maharusi.
Isibebe shughuli za harusi, isiwe na mambo mengine, itumike kwa mujibu wa wataalamu wanasema inafanya, lakini muisimamie, hata wataalamu wasiitumie vinginevyo. Tunataka itumike kwa matumizi yaliyokusudiwa.
Mganga mkuu wilaya halmashauri ya Chalinze Dr. Allen Mlekwa anasema gari hilo linakwenda kupunguza umbali wa kilomita 120 walizokuwa wanatumia wakazi wa kata ya Kibindu kufika katika hospitali ya rufaa ya wilaya kupatiwa huduma za matibabu ya kibingwa.
Gari hili litatoa huduma katika kituo cha afya Kibindu ambacho kipo umbali wa kilomita 126 kutoka makao makuu ya halmashauri. Vile vile gari hili litatoa huduma za usafiri kwa wagonjwa kata ya Kibindu, Mbwewe na Kimange. Aidha, juhudi zinaendelea kuhakikisha angalau kila mwaka linanunuliwa gari moja la wagonjwa ili hatimaye hospitali ya wilaya na vituo vya afya viwe na magari ya kubebea wagonjwa.
Gari hilo la kubebea wagonjwa limenunuliwa kwa thamani ya shilingi milioni 120 zilizotokana na mapato ya fedha za ndani ya halmashauri ya Chalinze.
Iko poa eh?
Nikiripoti kutoka mkoa wa Pwani ni Josephine Mwaiswaga wa Star TV.
Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa ameagiza kufanya uchunguzi ili kubaini watu waliohusika na wizi wa vifaa vya ujenzi vyenye thamani ya shilingi milioni 179 katika mradi wa ujenzi wa barabara ya Nyamswa Hadi Bulamba mkoani Mara. Tuitazame taarifa hiyo.
Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa ametoa kauli hiyo mkoani Mara wakati wa ukaguzi wa ujenzi wa barabara ya Nyamswa Bulamba kilomita 56 unaogharimu zaidi ya shilingi bilioni 46.
Chukua fursa hii kuwaelekeza wahusika wote, hasa wanaosimamia vyombo vya sheria hapo, lazima wawafuatilie vijana hawa na hatua za kisheria zichukue mkondo wake.
Awali akitoa taarifa za mradi huo, kaimu meneja wa TANROADS mkoa wa Mara, Mhandisi Vedasus Maribe, na uongozi wa ulinzi wa mradi huo wamesema tayari wanawashikilia watu 8 wanaodaiwa kuhusika na wizi huo.
Mpaka sasa utekelezaji wa mradi huu umefikia asilimia 24, 28.4, na kazi ambazo zimefanyika ni kusafisha barabara ambapo umeshafanya asilimia 100.
Tunamtafuta anaitwa Mwidini, ndio baya wa hayo mafuta yote ya huu mradi. Tuna ruzi ya mpaka sasa tuna ruzi ya milioni 179,660,000.
Tunaomba tuwapate ule mtandao mzima, wale watu ambao ndio wanaoagiza mafuta, ndio wanaoagiza vifaa, ndio wanunuzi wakubwa, ndio nini, kwa sababu wale ndio wanafanya kazi inazidi kwenda, kwa sababu wakikosa wateja wala hawawezi kufanya mambo yao. Ni kama
Kuhusiana na changamoto za fidia kwa wananchi waliogoma kupisha ujenzi wa mradi huo, Waziri Mbarawa anaagiza fedha kulipwa ili waweze kupisha
fidia. Wananchi walio kwenye barabara wanatakiwa, ambao barabara imewafuata, tuwalipe compensation ambao takriban shilingi bilioni 2.577 ambao zimeshahakikiwa. Sisi tutahakikisha kwamba pesa hizo zinapatikana ili mkandarasi sasa aweze kuendelea kazi yake bila kusimama.
Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa yupo mkoani Mara kwa ziara ya kikazi kukagua na kuangalia shughuli zilizopo chini ya wizara yake. Sadiki Unga, Star TV, Mara.
Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA imekisimamisha kwa muda usiojulikana kipindi cha shule ya uongozi kinachorushwa na kituo cha televisheni mtandao kinachomilikiwa na Humphrey Polepole kwa makosa matatu ikiwemo kutoa taarifa ya upotoshaji kuhusu chanjo ya Uviko 19.
Pia TCRA imesema kosa la pili lililofanywa na kituo hicho ni kutoa maneno ya uongo na udhalilishaji kwa viongozi wengi waliopo katika serikali ya awamu ya sita ni waoga kusema ukweli kuhusu deni la taifa. Akizungumza jijini Dar es Salaam, mwenyekiti wa kamati ya maudhui TCRA Habi Gunze amesema kosa lingine lililofanywa na kipindi hicho ni kusema viongozi wa mikoa hawajafuata utaratibu wa kuhamisha wamachinga, ikiwa ni pamoja na kuwashirikisha, badala yake ilikuwa ni dhuluma na unyanyasaji.
Kituo kinapewa onyo kali. Pili, kipindi cha shule ya uongozi cha Humphrey Polepole online kinaamuriwa kusimamishwa kwa muda pindi mmiliki atakapofanya yafuatayo. Ya kwanza, kuwa na wafanyakazi wenye taaluma ya uandishi wa habari, utangazaji ili kuleta ufanisi na tija katika vipindi vyake.
Gunze amesema kuwa kutokana na makosa hayo, uamuzi wa kamati umeamua kuwa kituo chake kizingatie sheria na kanuni za utangazaji, ikiwa ni pamoja na kuwa na watendaji wenye weledi na taaluma ya uandishi wa habari na kuchagua maneno yenye staha.
Baada ya kuzingatia maelekezo yaliyoainishwa hapo juu, kituo cha Humphrey Polepole Online Television kitatakiwa kutoa taarifa kwa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, ambapo Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania ikijiridhisha kuwa maelekezo yote yamezingatiwa, kipindi cha shule ya uongozi kitarejea na kuwa chini ya uangalizi wa Mamlaka ya Mawasiliano kwa kipindi cha miezi 6.
Kwa upande wake, mmiliki wa kituo hicho ambaye ni Polepole ameishukuru kamati ya maudhui ya TCRA huku akisema kuwa kazi ya kusema ukweli ina safari ndefu, hivyo hatakata tamaa katika kuendelea kusema ukweli.
Lakini kubwa nalomalizia ya kwamba kazi ya kusema kweli bado ina safari, na mimi binafsi sitakata tamaa maadamu ninachokifanya kinalinda maslahi mapana ya nchi yetu ya Tanzania na watu wake, mamlaka ya nchi Na chama chetu cha Mapinduzi.
Kamati hiyo ya maudhui imeongeza kuwa mmiliki wa kituo hicho ana haki ya kukata rufaa ndani ya siku 21 dhidi ya uamuzi huo katika Baraza la Ushindani la Haki ya Kibiashara FCT. Angela Matayo, Star TV, Dar es Salaam.
Wakala wa Usalama na Afya Mahali pa Kazi OSHA umezindua rasmi mpango wa mafunzo ya usalama na afya kwa taasisi za serikali na mashirika ya umma Tanzania Bara, ambapo mpango huo huhusisha ukaguzi wa usalama kwenye maeneo ya kazi pamoja na uchunguzi wa afya za wafanyakazi. Tuungane na mwandishi kwa taarifa hiyo.
Mpango huo ambao umeanza kutekelezwa kwa kutoa mafunzo kwa watumishi wa Shirika la Bima la Taifa NIC umezinduliwa na Naibu Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Watu Wenye Ulemavu, Ummy Nderiananga, ambapo amezitaka taasisi nyingine za serikali kujiandaa kutekeleza mpango huo.
Niziombe taasisi zingine za umma na mashirika ya umma yaandae bajeti na mpango mahususi kwa ajili ya kuwafundisha wafanyakazi wao, kwa sababu kwa kufanya hivyo tutaokoa fedha nyingi ambazo zilikuwa zitumike kwa ajili ya kuwahudumia pengine watumishi wameumia, au pengine katika maeneo yetu ya kazi bajeti inakuwa kubwa, mfano kwenye maeneo ya maji, umeme na maeneo mengine. Lakini yakifanyiwa ukaguzi yote haya kupitia OSHA tunaweza tukaokoa bajeti ya serikali.
Akizungumza katika hafla ya uzinduzi wa mpango huo, mkurugenzi wa usalama na afya wa OSHA Alexander Ngata ametoa wito kwa taasisi mbalimbali za serikali kushirikiana na OSHA ili kufanikisha utekelezaji wa mpango huo ambao unahusisha ukaguzi wa usalama kwenye maeneo ya kazi pamoja na uchunguzi wa afya za wafanyakazi.
Mafunzo haya yanaenda sambamba na upimaji afya wa wafanyakazi, kitu ambacho ili mtu aweze kuweza kucomply lazima tuhakikishe kwamba wafanyakazi wake wanapimwa afya zao, lakini kunakuwa na mafunzo mbalimbali ya huduma ya kwanza na kuunda kamati, inaenda sambamba na kuunda kamati za usalama na afya kwenye maeneo yao ya kazi, na hao wanakamati lazima pia wapate mafunzo.
Likifanyika hilo kwa wote, basi itapunguza sana. Kama OSHA watafika sehemu nyingi, itapunguza hata claims kwenye upande wa insurance. Kwa hiyo ina maana kwamba tutaweza kuwa tunafanya biashara vizuri zaidi.
Watu wengi wanapoteza maisha kwenye ajali kwa kutokuelewa. Yaani wote tungekuwa tunauelewa huo tuliofundishwa na OSHA, naamini watu wengi wanaopata ajali tungeweza sana kuwasaidia.
Miongoni mwa majukumu ya OSHA ni pamoja na kufanya uchunguzi wa ajali mahali pa kazi, tathmini ya vihatarishi vya usalama na afya mahali pa kazi, pamoja na kozi nyinginezo zinazohusu masuala ya usalama na afya mahali pa kazi. Angela Matayo, Star TV, Dar es Salaam.
Na tupumzike, nitarejea kwa upande wa jicho letu mikoani. Tafadhali endelea kuitazama Star TV Habari.